Nakuja nichambue kipaji cha Founder TZ. Huyu dogo bana ni genius, eh? Tukishasikia ma genius ni madogo fulani hivi ambao wana akili nyingi au wana vipaji vya hali ya juu. Sasa kwa mziki, huyu dogo bana ameanza kufanya makava. Mimi nilikuwa sijamfahamu kabisa. Alipoanza kuimba hizo kava zake nimezifuatilia siku hizi. Hapa alipotoa nyimbo yake ambayo anasema anatokaje. Na ni kweli anatokaje, hii ngoma bana ni ngoma safi kabisa. Utakuja kuelewa kama kipaji bana huwa sio kitu cha kulazimisha au sio kitu cha kukurupuka tu. Ushakuwa na miaka 50 na wewe unataka uwe mwimbaji. Ushakuwa na miaka 37 unataka na wewe uunde kitu uonekane labda unafanya kitu fulani. Unajua kipaji bana huanza bado wewe ni mtoto sana. Yani kama mimi bana nilikuwa nikicheza mpira, lakini kwa sasa hivi sichezi. Lakini ukiangalia kipaji changu ilikuwa ni kucheza mpira. Na huyu dogo kipaji chake ni kuimba music. Ukiangalia sauti yake anavyotengeneza ngoma, hata akiambiwa, unajua mtu unaweza ukawa na kipaji watu wakakusaidia ukatengeneza ngoma ambayo ni ya maana, lakini kwa kuangalia style anayotumia udogo bana ni genius. Yani ukimuona hata kwenye interview style anayoongea udogo bana ni natural born star, yani ni star kabisa, amezaliwa moja kwa moja. Na haina haja ya wewe kusema labda atashuka kiwango hivi na hivi. Hiyo ni kawaida ya mtu kushuka kiwango, lakini ukiangalia talent, dogo ana talent na ni genius kama hujui. Dogo anajua kuimba. Dogo unaweza ukamuonyesha kitu fulani kuhusiana na mziki na akaupeperusha vile vile ulivyotaka. Unaweza ukamwandikia mashairi akayatembelea vile vile. Kwa hiyo dogo bana ashatoboa tayari. Sasa nasikia watu wengine wanasema bado hajatoka, muache kwanza, mna muhype, mna msifu sana, hawezi akatoka, atatoka mpaka lini? Atatoka tena na kati ameshatoka tayari. Mimi nilikuwa simjui, wewe ulikuwa haumjui, na kwa sasa hivi unamjua. Na hata hivyo ukiangalia hii ngoma yake ya kwanza tu, dogo hajaimba nyimbo nyingi. Kama na nyimbo nyingi zitakuwa ni nyimbo mbili tu. Sasa uone mtu ambaye ameimba nyimbo mbili ameshajulikana maeneo mengi sana wa Tanzania, Kenya, Uganda, kwa sababu anaangaliwa na watu zaidi ya 5000K, 500,000K zinamwangalia. Na hata hivyo atazidi kuangalia. Huyu dogo ana uwezo wa kufikisha 1 million viewers. Mimi nabaki huyu dogo kufikisha 1 million viewers. Akisema agonge ngoma nyingine mpya kabisa nzuri ambayo ni tofauti na hiyo aloimba, atagonga 1 million viewers kwa sababu ni genius. Dogo anajua kuimba. Maanake ukimwombea huyu dogo afeli, unajipotezea muda kwa sababu tushamjua na tutaendelea kumsupport. Labda anayemsimamia achukue hiyo chaneli yake ambayo anaitumia aifanyie mambo mengine, kama tunavyojua majamaa ambao wanakuwa wana manage madogo kama hawa, wanakuwa wanapenda maslahi yao wenyewe. Lakini huyu dogo bana akipata management nzuri ambayo itamuelekeza afanye hivi na hivi, dogo anajua kuimba mziki. Dogo ni natural talent, yani talent yake ipo natural, sio kama hao wengine akina Nyagomeni akina Folo wanaforce kuimba ili waonekane, lakini dogo anaimba kwanza, ana sauti. Dogo anajua kupanga mistari, ni mdogo lakini anajua kupanga mistari. Uone ngoma ambazo wasanii wa hapo Kepo wametengeneza ni nyingi sana, lakini hakuna ngoma ambayo imetrend zaidi ya hiyo dogo, ya hiyo aloimba hiyo dogo. Nitatokaje tu ndo ameimba, ina viewers wengi sana kwa muda mchache kama wa siku 5 hivi. Kwa hiyo mimi niwaambie udogo bana ana talent, na mtu akishakuwa na talent hauwezi ukamzuia, yani talent huwezi ukaizuia. Dogo Founder TZ anajua kuimba mziki wa Kongomani, tumsapoti popote anapoenda, akienda wapi na wapi, tumsapoti, tumprotect. Dogo ana maisha magumu kama tunavyoona. Kuna watu wengine wanaishi pale camp hawana ndugu hata huku ambaye anaweza akawasaidia, lakini yule dogo ana kipaji na kile kipaji chake kinaweza kikasaidia yeye na familia yake. Jamaa zangu, mimi nimemsupport kwa matangazo, najua wewe utamsupport kwa kitu kingine. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa. Kipaji cha Founder TV kimepatikana pale camp na ni natural talent, usiwalinganishe na wasanii wengine wa pale camp au wasanii wa hapa Marekani wa Kikongomani ambao wanaimba utopolo tu. Dogo anajua kuimba, anahitaji tu apewe maelekezo na aende kabisa kwenye chat zile za trending zile za Kitanzania, kwa sababu anaimba mziki wa Kiswahili, ataingia kwenye chat za trending, na mimi na wewe tutakuwa pale kumsupport. Asante.